Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Tunakutana tena ikiwa ni muda mwingine, ikiwa ni wakati mwingine ambao tunakutana kupeana zile updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrend ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hapo kwenye picha unamuona Selemani Mwalimu Gomez akiwa ndani ya jezi ya Yanga, lakini pia ndani ya jezi ya Simba Sports Club. Unafikiri nini kinakwenda kutokea? Unafikiri ni habari gani ambayo nimekuletea hapa? Nataka nikufahamishe kuhusu Selemani Sere Gomez na Young Africans. As you know kwamba Sere alisaliti Simba, of course alisaliti Simba akawa amekimbilia kwa watani Young Africans ambaye yani Selemani Mwalimu alichokifanya ni kama unamlea mtoto halafu yule mtoto wako anatoka nyumbani anaenda kwa adui yako, na unajua yule adui yako kwamba hamuelewani, yani unajua hamuelewani. Sasa wewe utajisikiaje? Kwanza utajisikiaje? Sasa kabla sienda kufahamisha nini ambacho kiko behind, ni habari gani ambayo nimekuletea kukufahamisha ya Selemani Mwalimu Sere Gomez. Naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes. Selemani Mwalimu Sere Gomez alijiunga na Young Africans siku chache baada ya kuwa ilikuwa ni siku moja, siku ya pili baada ya Simba kufanya tamasha lao la Simba Day, ambalo tamasha hilo lilitumika kutambulisha wachezaji, na miongoni mwa wachezaji ambao walitambulishwa kama wachezaji wa Simba ni pamoja na yeye mwenyewe Selemani Mwalimu Sere Gomez. Alitambulishwa japo hakuwepo uwanjani, lakini alitambulishwa kwa njia ya video mjongeo, ya picha mjongeo, I mean video kwenye skrini, ambayo siku hiyo nakumbuka kuliibuka kamsemo maalum ambako mpaka sasa hivi bado kana trend au kanatamba mjini kwamba macho kwenye skrini, macho kwenye skrini. Hiyo maneno hayo ya madaha ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba macho kwenye skrini, alafu ndo akawa ametambulishwa Selemani Mwalimu, yeye mwenyewe akajitambulisha pale kwamba mimi mchezaji wa Simba hivi na vile, lakini sasa baadaye akaja kuonekana kiumbe cha ajabu, kiumbe cha tofauti baada ya kuwa ameisaliti Simba Sports Club na kukimbilia kule Jangwani ambako pengine hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Selemani Mwalimu angejiunga na Yanga. Hakuna mtu aliwahi kukaa na kufikiria hivyo. Sasa baada ya yote hayo ni kwamba sheria na vifungu vya TFF lakini pia vifungu vya CAF vimemfunga Selemani Mwalimu, vimemhukumu Selemani Mwalimu Sere inatakiwa arudi Wydad Casablanca au arudi Simba. Sasa ni yeye kuchagua kwamba arudi sehemu gani, lakini vifungu vimemfunga kwa sababu wakati anafanya maamuzi hayo pengine hakupitia vifungu na sheria za mpira, kwa hiyo hatambuliki kama mchezaji halali wa Young Africans na hatoweza kucheza mechi yoyote ya Yanga ambayo Yanga atacheza, hatatambulika kama mchezaji wa Young Africans Selemani Mwalimu Sere Gomez mpaka pale ambapo viongozi watakuwa wamekaa, kwa maana viongozi wa Simba na viongozi wa Wydad Casablanca na viongozi wa Yanga ili waweze kuelewana kwamba Sere ajue kwamba anaelekea upande gani, lakini kwa sasa hivi bado sheria za mpira zinamfunga kwa maana aliondoka kipindi ambacho Simba walikuwa bado na makubaliano naye, lakini hayakuwa makubaliano ya mkataba, lakini yalikuwa ni makubaliano ya awali ili aweze kuongeza mkataba, kwa sababu mkataba wake na Simba ulikuwa umeisha, ambao ulikuwa ni mkataba wa mkopo. Sasa kwa taratibu za mkataba wa mkopo ilitakiwa afate taratibu ambazo hazijatajwa wala hazijawekwa wazi, lakini Kwa vifungu ambavyo vimetajwa kwamba vinamfunga nafikiri hakuvifata. Selemani Mwalimu hakutaka kuvifata. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo tumepata kwamba Selemani Mwalimu sio mchezaji halali wa Young Africans na hataweza kushiriki kama mchezaji halali wa Young Africans mpaka pale ambapo atakamilisha ule utaratibu, pengine kurudi Wydad au kumalizana na Simba kabisa moja kwa moja ili aweze kuitumikia klabu ya wananchi vizuri bila tatizo, bila shaka yoyote wala wasiwasi wowote. Sasa mimi kabla sijaondoka na kuweka maoni yako hapo pia kwamba wewe kwa mtazamo wako unaonaje alichokifanya Selemani Mwalimu Sele Gomez? Tuandikie maoni yako hapo, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo next update. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.